MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na husieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa bado tunaendelea na kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, na leo itakuwa ni episode ya ngapi? Ha? Itakuwa ni episode ya ngapi? Jamaa asema 8, ni kweli? Mshakosa zawadi. Leo sio episode ya 8, ni episode ya 9. Sawa? Ha? Inaonyesha nini? Kumbe sema 8 hata ajue abahatisha. Ni episode ya 7, leo ya 8. Kwa sababu tulitoa darsa Jumanne, Jumatano hatukutoa, si ndio? Unione zawadi yako nitakupatia umepata. Lakini ilikuwa na shaka pia. Leo iko ni episode ya 8, tuendelea kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwanza tasoma hizi baadhi za aya alafu tuendelee na darsa yetu. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ya sahibai as-sijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'sihi. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Alhamdulillah. Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kuelezea kwamba kisa chake kimeanza na ndoto, na ndani ya kisa chake kikapatikana ndoto zingine mbili za wale vijana wawili walioingizwa gerezani pamoja na Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Vijana wamekuja kwake kumtaka Yusuf aweze kuwatafsiria ndoto zao mbili walizoota.
Baada ya Yusuf kuingizwa gerezani kwa kuwa amekataa kufanya machafu, kwa kuwa amekataa kufanya maovu, akaingizwa ndani ya gereza. Mmoja akamwambia Yusuf alayhi salatu wassalam, mimi naota natengeza pombe ya zabibu, natengeza juisi ya pombe. Na mwingine akasema, mimi nimeota nimebeba mkate kichwani na ndege wanadona wa kila mkate ule. Yusuf alayhi salatu wassalam akaamua atumie fursa hii, na hao kilichowapelekea waje kwa Yusuf ili Yusuf awafasirie ndoto ni nini? Je, walijuaje kwamba Yusuf yuweza tafsiri ndoto? Kitu gani kiliwafanya waende kwa Yusuf kumwambia Yusuf, tumeota hivi na hivi, tutafsirie? Nani atajibu? Nani atajibu? Nitampa zawadi sasa hivi on the spot. Naam. Mashallah. Walikuja
Alitafsiri ndoto kuwa wataletewa chakula kabla hapo, alafu baadaye akieleza na chakula.
baada ya kueleza kwamba chakula italetwa, aliwaeleza baada ya kuwa wao wankuja watakatafsiri ya ndoto, asema sitawatafsiria mpaka chakula iletwe. Sasa walijuaje kwamba Yusuf anajua kutafsiri ndoto? Na kabla hapo Yusuf hakuna ndoto ametafsiri isipokuwa yeye aliota. Wao hawakuwa wanajua Yusuf anatafsiri ndoto, lakini kwa sababu wamemwona Yusuf ni mtu wa tabia mzuri, ni mtu ana maneno mazuri na matendo mazuri, wakatarajia kwamba Yusuf atawatafsiria ndoto yao. Zawadi kwa wapi tumpatie? Lete ni mfuko. Tumebeba zawadi nyingi, au ni mifuko mingi leo? Sasa mimi nitaomba kwanza, kabla tuendelee na darasa, nipeane zawadi. Zawadi kubwa sana. Hiyo zawadi tembea Nairobi nzima huwezi ipata. Nairobi nzima huwezi pata. Wewe wadhani mimi natania, Nairobi nzima huwezi? Una uhakika kama natania? Wajua kila ndio utajua Nairobi yapatikana ama Nairobi haiwezekani kupatikana. Walipomuona Nabii Allah Yusuf ni mtu mwema, ndio wakaenda kwake ile watafsirie ndoto, ndio wakasema inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema, ndio tumekuja kwako tafsirie ndoto. Na Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam walipokuja akatangulia kuwapatia elimu bora kushinda elimu ya tafsiri ya ndoto waliokuwa wanataka. Elimu bora gani? Elimu ya tauhid, kuwabainishia kwamba anastahili kuabudiwa peke yake ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kwanza akawaambia kwamba mimi sijui elimu hii ya kutafsiri ndoto, labda kama makuhani vile wachawi wanapatiwa udaku na majini ndio watafsiri. Mimi nimepatiwa elimu hii na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini nimepewa? Kwa sababu mimi namwabudu peke yake na simshirikishe na chochote, na kwa sababu mimi nimeacha mila za wale wasiomwamini Allah na wanaokufuru kumkufuru Allah na kupinga siku ya mwisho. Mimi nimefata mila ya babu yangu Ibrahim, mila ya babu yangu Ishaq na mila ya babangu Yaqub. Sisi hatukuwa ni wenye kumshirikisha Allah. Akawabainishia ni namna gani Allah anastahili kuabudiwa peke yake. Baada ya kuwabainishia akawauliza swali, Je, miungu wengi wanaoabudiwa au Mungu mmoja Allah, yupi ndo bora anayefaa kuabudiwa? Aarbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Je, miungu waliokuwa tofauti tofauti ni bora ama Mungu mmoja Allah yuko peke yake mmoja ambao ni Al-Qahhar, ni muwezo wa kila jambo? Kisha akamwambia miungu yote mnayoabudu kinyume cha Allah ni miungu mlioyapatia jina ya kuzua tu nyinyi wenyewe na wazazi wenu. Hamuna, Allah hajateremsha hoja wala ubainifu kuhusu miungu hiyo. Hukumu yote ni ya Allah na yeye ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Hiyo ndo dini iliyonyoka, lakini wengi katika watu hawajui. Swali ya pili, napeana zawadi. Kwa nini Allah tabaraka wa taala yeye peke yake anastahiki kuabudiwa? Nilitaja sababu sita. Mimi naomba nitajue sababu tatu peke yake nipeane zawadi. Lakini zawadi ya mara hii itakuwa ni tofauti na zawadi ya mwanzo tuliyoitoa. Kwa nini Allah tabaraka wa taala yeye peke yake anastahiki kuabudiwa? Nilitaja sababu ngapi? Sita. Mimi naomba nitajue sababu tatu tu peke yake. Naam, tuokoe muda tafadhali. Who he will answer. Nimepata msanifu. Ha? Usiseme ndio nimepata. Ha? Who will answer ama who he will. Who will answer? My question, it is not a fundamental question. Simepata hiyo. Aha. Na zawadi mzuri. Wacha niwatolee muone. Wacha mkiona kidogo ndo labda akili itarudi. Alafu zawadi hii nisije nikakupa ukampelekea yule. Zawadi mzuri sana. Ama nisiwatolee, maanake naona mtanitia deni. Ni kwa nini Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa peke yake? Nimetaja sababu sita, nitajieni tatu. Kasim huko. Fanya bidii ujaribu ili mtu asitoe jibu lako. Maanake wewe mtu akutangulia sema huyu ametoa jibu langu. Sasa jaribu. Na wewe ukijaribu pia mimi nitajaribu kukupatia zawadi. Bismillah. Sababu ya kwanza.
Ya kwanza, Allah peke yake ndo anaweza kudhuru, lakini hao miungu wale hawezi kudhuru wala hawezi kudhuru wengine.
Aha.
Alafu yani bila explain nakumbuka alikuwa amesema wakati ule nani Ibrahim alikuwa ameunda yale masanamu, alikuja akawaambia ulizeni hawa kwa nini
Umevunja.
kwa nini wamevunja, ulizeni huku. Na sasa hapo point nyingine Allah ana au masanamu hawezi kujinufaisha wala hawezi kunufaisha wengine, lakini Allah anakunufaisha.
Aha.
Alafu masanamu hayawezi kupeana uhai.
Aha. Tayib, mashallah, mashallah. Tayib, tayib ya Qasim. Qasim, kwanza kuna ile zawadi ambayo kwamba unapewa inaitwaje Abdullahi? Yaani ukiingia kazi kabla mwezi hujaisha kuna kiwango fulani cha mshahara unapewa, inaitwaje ile? Kuna zawadi ya advance bwana. Hebu njoo nikupatie zawadi ya advance. Unaona hii zawadi? Hii ni nini? Shape yake. Shape yake ni Kiswahili leo inaitwaje? Kiswahili inaitwa moyo. Kiswahili inaitwa kopa. Shika. Hii ni zawadi ya advance. Alafu kuna zawadi ya baada darsa.
Sawa. Mashallah. Ametaja Allah anastahiki kuabudiwa kwa sababu yeye ndio yuadhuru peke yake, yeye yunufaisha peke yake, yeye yuuhisha peke yake. Lakini ilikuwa sababu ya haraka, wama khalaqtul jinna, yeye ameumba peke yake. Sawa? Yeye yuwafisha peke yake, yeye yuuhisha peke yake, yeye yuwafufua peke yake, yeye yuwanusuru peke yake. Sawa? Tumetaja hiyo. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam baada ya kuwabainishia kwamba Allah anastahiki kuabudiwa, akaja sasa kuwatafsiria ndoto zao. Akasema, hakika enyi watu wangu, marafiki zangu wa hapa jela, mmoja wenu atamnywisha bosi wake pombe. Atamnywisha bosi yake pombe. Na tukasema kwamba huyu anasema anatengeza juisi ya pombe. Kuna juisi alafu ni ya pombe. Ni kwa sababu gani amesema mimi naota na natengeza juisi ya pombe? Kwa nini alisema ni juisi alafu ni ya pombe? Kwa nini? Msanifu, mara hii usipoteze bahati, maana hilo ndio swali la mwisho, hakuna tena zawadi. Msanifu, mimi nataka msanifu apate zawadi. Bismillah. Kwa nini amesema ni juisi alafu ni ya pombe?
Ni juisi kama ilikuwa itengeneze, ilikuwa ni pombe, maanake juisi hiyo ambayo ilikuwa itengeneze alikuwa iweke ferment, kwa Kiswahili nasema so ile juisi alikuwa akitengeneza alafu ikae kwa muda kwa kiasi fulani ndio itageuka.
Amesema ni juisi ya pombe kwa sababu saa ile akitengeza ni juisi, lakini kiketi inakuwa pombe. Hii inamaanisha kwamba ni juisi ya zabibu, juisi ya miwa, ikiketi inabadilika na nini? Pombe. Amesema ni juisi ya pombe kuelezea baadaye inabadilika inakuwa pombe. Umepata zawadi, acha tukupatie zawadi. Shika zawadi yako. Hii si advance, ndo zawadi. Barakallahu fik. Hapa ni mazawadi kuruka. Nyinyi ndio mtakuchoka kujibu, lakini zawadi zangu hazimaliziki. Yako takupatia mpaka mwisho wa darsa. Sasa bwana akasema mmoja wenu atamtengezea rabbahu, bosi wake, khamra, pombe. Bimaana atamtengezea juice, lakini inabadilika baadaye na kuwa pombe. Wa amma al-akharu fayuslabu, ama wa pili atasulubiwa. Fatakulu at-tayru min ra'si, ndege atadonadona kichwa chake. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, imeshahukumiwa lile jambo ambalo kwamba nyinyi wawili mlikuwa mnataka kulijua. Bimaana Yusuf alikuwa ana uhakika na ana yakini tafsiri aliyoitoa lazima itakuwa, si kitu kubahatisha bahatisha tuone je itakuwa ama haiwi. Ana yakini mimi tafsiri nimeitoa hii, guarantee itakuwa hivyo hivyo. Kwa nini asiwe na yakini wakati hii tafsiri anayotoa ni elimu Allah ndo amempa? Je, kitu anachokueleza Allah utakuwa na shaka nacho? Hawezi kuwa na shaka nacho. Sasa hii tushatoka kwa ndoto ya pili na ya tatu, tutaingia kwa ndoto ya nne. Allah, Nabii Allah Yusuf akamwambia yule mmoja ametolewa ameenda kunyongwa, akadonwa kichwa chake, akasulubiwa, ndege kwa mdona, ama yule aliyosevu. Waqala lilladhi dhanna. Sheikh, Quran unahitajika ukitafsiri uangalie vitabu. Lugha ya Kiarabu neno dhanna amedhania, si ndio? Maana dhanna amedhania. Lakini mara nyingine katika lugha ya Kiarabu inaweza kuja dhanna bimaana amekuwa na uhakika. Sawa? Allah akimweleza binadamu anavyotolewa roho, ile roho inaotoka katika miguu mpaka katika muundi. Mnajua muundi? Msanifu ni nini muundi? Muundi ni kipande kuanzia kwa goti hadi kwa kisigino, hadi kwa macho mawili ya mguu. Goti Kuja chini hadi macho mawili ya mguu inaitwa nini? Muundi, sawa? Sasa roho ikiwa inatolewa, Allah asema pale inapokuwa imefika roho katika muundi, inatoka mguuni inatoka sasa. Huyo anayetolewa roho, wadhanna annahu alfiraq. Roho ikisha kufika katika muundi inatolewa sasa. Yule anayetolewa roho anadhania roho inatoka ama ana uhakika roho inatoka? Ha? Anadhania ama ana uhakika? Kwa sababu ishatoka kwa nyayo, kwa vidole vya mguu ishatoka mpaka imefika kwa muundi sasa. Sasa huyu roho imefika kwa muundi, bado yuadhania kwamba roho yatoka ama ana uhakika sasa roho yatoka? Ana uhakika. Sasa pale Allah aliposema wadhanna annahu alfiraq, si maana anadhania sasa yufarikiana na dunia. Ana yakini sasa roho yatoka yaondoka duniani. Nabii Allah Daud alipofanyiwa mtihani, watu wawili malaika waliokuja kwake wakashtakia kesi yao, akahukumu kimakosa, kisha baadaye akajua hii ni testi Mungu amenipa. Alipojua kiuhakika, Allah sema wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabba. Wadhanna Daudu, si maana akadhania Daudi sisi tumemtahini, akawa na yakini Daudi kwamba mimi Allah nimemtahini. Moja kwa moja akaomba msamaha, wa qarra raki'an wa anab, akarukuu akasujudu akamwomba Allah msamaha. Kwa hiyo hapa Yusuf waqala lilladhi dhanna, Yusuf akamwambia yule ambaye kwamba dhanna annahu najin, aliyekuwa na yakini Yusuf kwamba huyu amesevu hata uwawa. Udhkurni inda rabbik, nitaje mimi kwa bosi wako, kwa sababu mimi nimeingizwa kwa dhulma ndani hapa, nitaje mimi kwa bosi wako. Hii hapa imetupatia funzo kwamba kila kitu Mungu amekikadiria ndiyo, lakini unahitajika utafute sababu. Ilikuwa Yusuf aseme kwamba Allah yajua mimi niko jela, si ndio? Kwa hiyo mimi nitamuomba yeye tu anitoe. Lakini alijua tunatakikana tuombe na tunatakikana tutafute sababu. Kuomba bila kutafuta sababu ni ushirikina, na kutafuta sababu bila kuomba hauwezi fanikiwa. Lazima utafute sababu. Sasa Yusuf ametafuta sababu, anamwambia huyu aliyesave, kwa sababu hakuna mwingine atakayefikisha ujumbe wake. Huyu aliyesave, udhkurni inda rabbik, nitaje kwa bosi wako kwamba mimi nimeingizwa hapa dhulma, nikumbuke huko. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anatufunza kwamba kila kitu kimekadiriwa, lakini kila kitu kina sababu. Likulli shay'in sababa, kila kitu kina nini? Sababu. Na ili atufunze kwamba sisi lazima tutaharak, lazima tujitume, lazima tutafute sababu, kisha mwisho turidhike na kile Mungu alichotukadiria. Allah pia miujiza yuileta kupitia sababu. Mimi naulizeni swali nyinyi. Ile bahari iliyopasuka wakati wa Musa, Musa alipoipiga bahari na bakora, bakora ndio ilipasua bahari ama muujiza ndio ulipasua bahari? Ha? Bahari imepasuka kimuujiza, si ndio? Sasa swali mimi nauliza, kuna hikma gani mbona Allah mwambie Musa piga bahari na bakora yako? Ni kukuonesha kwamba hii muujiza pia Mungu yoileta kupitia sababu. Ikiwa muujiza yaletwa kupitia sababu, wewe usiokuwa na muujiza utapata vipi bila kuhangaika? Tuko pamoja? Hivi mimi naulizeni swali. Wewe hivi umeinusha jim, ukainusha dhad, ukainusha lam, ukainusha kaf hadi ukafika ya, wewe inusha tu. Unaweza kutikisa mtende zianguke tende chini? Unaweza? Uweze, si ndio? Je, mwanamke yuweza tikisa tende zianguke? Hawezi, si ndio? Je, mwanamke ambaye kwamba amejifungua Bila kupatikana kawabil. Kawabil ni wale ambao kwamba wanawake wanaomsaidia mwanamke wakati wa kujifungua, si ndio? Hao ndo kawabil. Maryam amejifungua ikiwa yeye ni bikra, barabara bado imefungika, na hivyo hivyo amejifungua na njia sahihi, si operation. Damu nyingi imemwaika, wakati huo ni dhaifu, mpaka Allah asema mama akijifungua anakuwa yuko katika udhaifu. Hamalatu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mtoto kwa udhaifu na akajifungua kwa udhaifu. Wakati huo Maryam yuko dhaifu, si ndio ilikuwa yafaa Mungu amteremshie kutoka mbinguni? Kwa sababu ilipokuwa hana ujauzito, yuko salama. Zakaria anamwambia anna laki hadha, hivi vitu umetoa wapi? Asema qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hapa yuko mzima, yoteremshiwa kutoka mbinguni. Wakati yuko dhaifu, hajiwezi, amejifungua, si ndio wakati mzuri ilikuwa yafaa teremshiwe kutoka mbinguni, si ndio? Lakini wakati huo Mungu anamwambia tingisha mtende. Yuko na uwezo wa kutingisha tende kweli? Ule mti wa mtende autingishe, zile tende zianguke. Ale, yuko na uwezo? Hana uwezo. Zile tende ziliteremka kimuujiza. Lakini Mungu yotupatia funzo kwamba ikiwa miujiza yangu naileta kupitia sababu, basi ni aula mambo mengine siokuwa na muujiza uhangaike kutafuta sababu. Tuko pamoja? Sasa Yusuf ametafuta sababu hapa, anamwambia yule aliyesave, nitaje nikumbuke inda rabbika, kwa bosi wako. Lakini mbele Allah sema fa ansahu shaitanu dhikra rabbi. Huyu si ati ametoka akasema mimi nishasave nijihusishe tena na mtu ambaye kwamba yuko ndani shauri zake bwana. Ametoka ikiwa yuko na nia, mimi nitamkumbuka lazima Yusuf. Lakini fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, shetani akamsahaulisha huyu mtu asimkumbuke Yusuf wala asimtaje Yusuf wala asimueleze bosi wake kuhusu Yusuf. Shetani akafanyaje? Kamsahaulisha. Na hapa ndipo tuzidi kupata funzo kuona namna gani kisa cha Nabii Allah Yusuf na kisa cha Musa kinafanana. Na ni lazima kifanane, kwa sababu ukifuatilia Nabii Allah Musa ametoka kwa kizazi cha Nabii Allah Yusuf vile vile. Kinafanana vipi? Pale Nabii Allah Musa alipotoka kwenda kutafuta elimu, aliposema kwamba, alipoulizwa, je, kuna mtu ana elimu zaidi yako? Nabii Allah Musa akasema la, hakuna mtu ana elimu zaidi yangu, kwa sababu mimi ndo naongeleshwa na Allah. Vipi mtu atakuwa na elimu zaidi yangu? Akaambiwa kuna mtu yuko na elimu zaidi yako, nenda. Akauliza niende mpaka wapi? Akasema nenda mpaka ile sehemu utaona samaki uliomkaranga amepata uhai, amerudi baharini, basi hapo ndipo utampata huyo mtu. Akatembea, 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 akatembea mpaka akafika mahali akamwambia kijana wake tupumzike, kisha tutaendelea na safari. Wakapumzika, wakaendelea na safari. Akatembea, akatembea mpaka mwisho akamwambia kijana, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ewe kijana wangu, tuletee lunch yetu, tumepata katika safari hii tabu kubwa, tupigilie tupate nguvu tuendelee. Yule kijana akamwambia subhanallah. Qala araaita idh awayna ila sakhra, hivi wakumbuka wakati ule tulipotegemea lile jiwe tukapumzika pale. Fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Ile sehemu ile nilimsahau yule samaki. Yule samaki nilimuona akitoka katika kikapu chetu mpaka akiingia baharini, amepata uhai, amerudi baharini kiajabu. Nikasema ukiamka tafanyaje? Nitakwambia. Na huyu kijana hakujua kwamba hii ndio sehemu ya kuonana na yule msomi. Lakini pale alipoinuka Nabii Allah Musa, yeye akafanyaje? Akasahau kumkumbusha, akasahau kumwambia Nabii Allah Musa imetokea ABCD. Wakaendelea na safari muda mrefu. Na huyo aliyotoka gerezani alisahaulishwa na shetani asimkumbuke Nabii Allah Yusuf na wala asimtaje Nabii Allah Yusuf kama vile walivyokubaliana. Yusuf akaendelea kuketi gerezani.
Mnaona hivi vitu vinavyofanana? Yule amesahau, Musa akaendelea kutembea, na huyo amesahau, Yusuf akaendelea kubaki ndani. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbi, shetani akamsahaulisha, na yule aliyosahaulishwa pia na shetani. Qala ra'aita idha wayna ila sakhra fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa shaytana nadhkura. Allah sema hakuna mwingine aliyomsahaulisha huyu kijana isipokuwa shetani amemsahaulisha asipate kukumbuka wala kumweleza Nabii Allah Musa. Na huyu pia amesahaulishwa na nani? Shetani. Yusuf akabakia ndani. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akaishi ndani ya jela miaka na mikaka. Bid'a ima miaka 9, 11, 13 ni odd number. Si ni odd number ama ni even number? Odd number. Kuanzia miaka 9, 11, 13, 15, 17, 19. Akaketi ndani bila hatia. Je, Allah amemsahau? La, Allah hajamsahau. Ile muda ambao kwamba Allah yataka atoke, bado muda huo haujafanyaje? Haujafika. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin. Sasa siku zimesonga, miaka imeyoyoma. Mfalme akasema mimi nimeona ng'ombe saba, 7 cows, ng'ombe saba. Ara, naona, si nimeona, naona. Bimaana hii ni ndoto iliyokaririka, inaendelea kila anapolala. Simani ni ng'ombe ambao kwamba wamenona, lakini cha ajabu, yaakuluhunna sab'un ijaf. Hapa kuna mambo mawili ya ajabu. Jambo la kwanza la ajabu, mfalme ameona ng'ombe saba wanaliwa na ng'ombe saba. Wewe katika maisha yako yote ushaiona ng'ombe akimla ng'ombe? Ng'ombe yomla ng'ombe? Hakuna. Anaweza pigana kwa pembe nini, lakini kumla hakuna. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo la ajabu, sawa? Jambo la pili la ajabu, ng'ombe saba walionona waliwa na ng'ombe saba waliokonda. Aliokonda ndo yuko na nguvu ama alionona ndo na nguvu? Sasa hao ng'ombe 8 wamenona, kuna nguvu zao na manyama yao, wanaliwa na ng'ombe saba wamenona, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Unaona ndoto hii. Wa sab'a sumbulatin, na naona mashuke saba. Msanifu unajua mashuke? Lile hindi kabla kutolewa kwa ile nyumba yake, ile mfuko wake, ile mfuko inaitwa shuke. Si mwajua hindi? Hindi si kuna nguo yake inayofinika. Ile nguo inaitwa shuke. Hata ukija katika beans, mnajua beans yale zile za green green. Ukienda kununua mara nyingine unapata wale wamama wanapasua alafu wanatoa ndani ziko tembe tembe, si ndio? Sasa zile ile kupasua ukitoa ndani, kabla kupasuliwa ikibakia vile ndio inakuwa ni shuke. Sawa? Sasa mimi naona mashuke saba khudhrin, yalikuwa rangi ya kijani, wa ukhara yabisat, na mengine yamekauka. Ya ayuhal malau, enyi mwabwenyenye, enyi watu wenye vyeo ninaowakubali, aftuni fi ru'yaya, nipatieni fatwa kuhusu ndoto yangu, munitafsirie ni nini. In kuntum lirru'ya ta'burun, iwapo nyinyi ni wenye kuabiri ndoto, ni wenye kutafsiri ndoto, ni wenye kupambanua ndoto. Kwanza ameona ng'ombe saba wanono wanaliwa na ng'ombe saba wakonde. Pili ameona mashuke saba ya kijani na mashuke saba yaliyokauka. Sasa yasema nitafsirieni ndoto.
Kitu usichojua sema sijui, lakini wajifanya wewe wajua kumbe hujui, inakuwa unaleta matatizo. Wale watu walipoambiwa tafsiria ndoto sema adghathu ahlam, hizo ni ndoto za mrundiko zisizokuwa na maana, ndoto za kawaida. Neno adghath ni mrundiko wa kitu, kitu kilichorundikwa kisichokuwa na mpangilio, raf raf. Tuko pamoja? Nabii Allahi Ayub alayhi salatu wassalam alikuwa na ugonjwa na ugonjwa na ugonjwa na ugonjwa mpaka familia yake, watu wake wote wakamkimbia, akabakia mke wake tu mmoja. Hali imekuwa ngumu, mke wake akaamua akate nywele zake akauze ili patikane chakula. Nabii Allahi Ayub alipojua hivyo akamwambia mke wangu, nikipona nitakupiga fimbo 100 kwa kosa ulilolifanya. Sawa? Na katika wake zake wote huyu ndio yuko na subra, huyu ndo alivumilia na yeye mwanzo hadi mwisho. Kisha baadaye akipona, yani wenda mbio mume wake akipona, alafu huyu anayemwendea mbio apone, amemwahidi fimbo ngapi? 100. Na Ayuba kaapa Mungu, nikipona wallahi lazima nikupige fimbo 100. Sasa ashapona, na huyu ndo amemhurumia, amemhudumia siku zote, itakuwaje? Na ameshaapa, akiacha kutekeleza ni makosa. Allah akamwambia fakhudh biyadika dhighthan, tuko katika neno adghath. Fakhudh biyadika dhighthan fadrib bihi wala tahnath, chukua kwa mkono wako mrundiko wa fimbo. Yani si uchukue fimbo moja umchape nao 1 2 3 4 5 mpaka 100. Chukua mrundiko wa fimbo 100 kwa mara moja, kisha mpige mara moja, utakuwa ushampiga fimbo 100 tayari, na itakuwa hujadanganya na umetekeleza kiapo chako. Tuko pamoja? Fimbo 100 zikichukuliwa mrundiko vile, alafu pigwa nao mara moja, uchungu wake na kupigwa nao moja moja mvipi? Ipi ndio ina uchungu? Lakini Allah tabaraka wa taala ameona namna gani mke wake amejibidiisha na amekuwa na subra, akamhurumia, na ameona namna gani Nabii Allah Ayubu yataka kutekeleza ile kiapo alichoapa, lakini yomhurumia mke wake, akamletea suluhisho. Umeapa utampiga fimbo 100. Kwa hiyo 100 canes in one, 100 in one, ndio? Amezikusanya zote 100. Fakhudh biyadika dhighthan, chukua kwa mkono wako mrundiko wa hizo fimbo, fadrib bihi wala tahnath, mpige nazo yeye mara moja, ndo 100 ishakwisha, wala itakuwa hujafanya maasi ya kukosa kutekeleza kiapo chako. Sasa hao wanamwambia mfalme, adghathu ahlam, hizo ni mrundiko za ndoto tu za kawaida, watu wanaotaota, na wewe pia umeota. Lakini siku zote ukiwa muongo, maneno yako ya mbele yatapinga maneno ya nyuma, au maneno ya nyuma yatapinga maneno ya mbele, si ndio? Ndo hata wale Makuraish vile walivyokuwa warongo, mlikuwa ukiambia watu msimfuate Muhammad kwa sababu Muhammad ni nani? Muongo, si ndio? Kisha wanaambia watu msimfuate Muhammad, Muhammad ni mwandawazimu. Hebu niambieni, kuna mwandawazimu muongo? Mshawahi muona mwandawazimu alafu muongo? Sasa ndio nikawaambieni, siku zote ukiwa muongo, maneno yako ya mbele yatapinga maneno ya nyuma, au maneno ya nyuma yatapinga maneno ya mbele. Hao wasema ni muongo, kisha baadaye wasema ni mwandawazimu. Inawezekana vipi mwandawazimu alafu awe muongo? Njia ya kwanza ya kuwa muongo ni lazima uwe na akili ndio utakuwa muongo. Ni kweli si kweli? Ikiwa huna akili huwezi kuwa muongo. Sasa hawa ni waongo, wanasema hizi ni mrundiko tu wa ndoto, hazina maana. Kisha mbele sema wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi si wajuzi wa kutafsiri ndoto. Sasa kwa hiyo hii ndoto ya mfalme nyinyi hamjui maana yake, au ndoto ya mfalme ni ndoto tu za kawaida? Maana hiyo nyinyi msema ni mrundiko wa ndoto, haina maana, si ndio? Alafu mbele msema hamjui kutafsiri ndoto. Sasa ni kuwa hamjui kutafsiri ndoto Ama aliota ndoto aliota mfalme haina maana. Ni ipi katika haya mawili? Sijui mnanielewa? Tukikubali maneno ya mwanzo tutapinga maneno ya mwisho, na tukikubali maneno ya mwisho tutapinga maneno ya mwanzo. Na hivi ndio muongo alivyo. Lakini mfalme kawa bado hajakinai. Hii ndoto inakariri, inakariri, itakuwaje haina maana? Hajakinai bado za kutafsiriwa. Waqala alladhi naja minhuma, na akasema yule ambaye kwamba alisave kati ya wale wawili, mmoja akasulubiwa akauawa na mmoja akasave, si ndio? Akasema wadhakara ba'da umma, na akamkumbuka Yusuf, na akakumbuka jambo la Yusuf baada ya muda mrefu. Umma hapa bimaana muda, muda mrefu, muda umepita, amemkumbuka. Ana unabbiukum bitawilihi, mimi nitawaelezeni tafsiri ya hiyo ndoto, lakini si mimi. Faarsilun, nitumeni niende kwa mtu fulani huyo, nikimweleza hii ndoto huyo kabla mimi nitoke nitafsiri ya ndoto, akasema nitatoka nifanye kazi fulani, na kweli nilitoka na sasa nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nikimpelekea hii ndoto hii lazima ataitafsiri, nitumeni huko. Akatumwa kwenda jela kwa Yusuf. Alipofika tukamwambia Yusufu ayuha siddiq, Yusufu mkweli kupita maelezo. Ameitwa Siddiq kwa sababu maisha yake yote hajawahi kudanganya, na amemwita Siddiq kwa sababu moja kwa moja alipoeleza ilikuwa ni ukweli alichokieleza. Aftina fi sab'i baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Ewe Yusuf, tupatie fatwa utueleze kuhusu ng'ombe saba ambao kwamba wamenona wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda na mashuke saba ya rangi ya kijani na mengine mashuke saba yaliyokauka, ili nirudi kwa watu wapate kujua. La'alli arji'u ila an-nasi, ili nirudi kwa watu, la'allahum ya'lamun, na ili wao wapate kujua tafsiri ya ndoto. Kwanza ingekuwa ni mimi na wewe, ningesema yani nikueleze wewe ukatafsiri uonekane wewe ndo msomi sana, na ndo tafsiri mwenyewe. Yani watakutumia elimu yangu upate cheo, si ndio? Haiwezekani. Mimi mwenyewe ndio tafsiri. Alafu ingekuwa ni mimi na wewe ungesema mimi siwezi tafsiri hii ndoto mpaka nitolewe jela ndio nitatafsiri, si ndio? Lakini angalia Nabii Allah Yusuf, sababu mbili zilimpelekea katafsiri ndoto aliyakuwa yuko katika jela. Sababu ya kwanza, ametafsiri ndoto kwa kuwa elimu watu wamekuja kutafuta, hawezi ficha elimu. Hii ni elimu adhimu watu wanaitaka. Sababu ya pili, ametanguliza manufaa ya watu kuliko manufaa yake, kwa sababu watu wakijua tafsiri hii ndoto watanufaika wengi kuliko yeye kutoka katika jela peke yake. Wa masalihul amma muqaddamun ala masalihil khassa, na jambo lolote lililokuwa na maslahi kwa wengi linatangulizwa kuliko jambo lililokuwa na maslahi kwa mtu binafsi. Tuko pamoja? Sasa Yusuf ya tafsiri ndoto, sikieni tafsiri hiyo. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba, nyinyi mutalima miaka 7 mfululizo mkivuna. Miaka 7 mfululizo mnalima mukivuna, yani hakuna ukame, mnalima mnavuna, mnalima mnavuna, mnalima mnavuna. Fama hasadtum. Sasa Yusuf yo tafsiri ndoto na yueleza suluhisho. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi, yale mavuno mutakaovuna miaka 7 yawacheni katika mashuke yake, msitoe katika mashuke. Mpaka hapa mnafahamu mashuke, si ndio? Kwa nini Yusuf asema mtakachovuna msitoe katika mashuke yake? Kwa sababu kile unachokivuna kikuwa bado katika shuke lake, Kimeprotektiwa na wadudu na germs na kitu chochote kibaya, inaweza keti muda mrefu bila kuharibika. Lakini ikitolewa kwa shuke lake haraka sana inaharibika, si ndio? Sasa Yusuf anasema fama hasattum, yale mtakaovuna miaka 7, fadharuhu fi sumbulihi, wacheni katika mashuke yake, illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa chache mtakaokula. Yani mkivuna tani 15,000, chukueni tani 5 ama tani 3 kuleni, na tani 12 ziacheni katika mashuke yake, msitoe. Baada ya miaka 7 mukilima na mukavuna, thumma yati min ba'di dhalika amun, thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, kisha baada ya miaka 7 hiyo mliovuna mkaacha kwa mashuke yake mavuno, isipokuwa chache mnaokula nyinyi, itakuja tena miaka 7 mengine itakuwa ni tight. Miaka 7 itakuwa ni tight, mtalipia mpaka marriage certificate. Miaka 7 itakuwa ni tight, mtalipia mpaka ID. Yaani itakuja miaka mingine tabu juu ya tabu, tight. Miaka ngapi? 7. Angalieni tafsiri ya ndoto. Ng'ombe walionona wameliwa na ng'ombe wembamba. Miaka 7 iliyokuwa na mavuno inaliwa na miaka 7 iliyokuwa na ukame. Tafsiri imeingiliana au bado haijaingiliana? Itakuja miaka 7 yakulna ma qaddamtum lahunna, hiyo miaka 7 itakula yale mliotanguliza nyuma. Illa qalilan mimma tuhsinu, isipokuwa kichache mtakachokihifadhi. Taliwa yote isipokuwa kichache. Yusuf asema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun. Baada ya miaka hiyo 7 itakuja mwaka mwingine sasa. Mfalme ameota ng'ombe 7 walionona wanaliwa na ng'ombe 7 waliokonda. Bimaana miaka 7 ya faraja na miaka 7 ya dhiki. Lakini Yusuf akaongezea elimu. Baada ya miaka 7 ya dhiki kuna mwaka unaofuata, hiyo itakuwa ni faraja tu. Yughathu nnas, watu wanateremshwa. Maulama wanaeleza yughathu nnas bimaana wanateremshwa mvua kwa wingi, hakuna tena ukame. Kwa sababu hii neno yughathu nnas imekuja katika aya huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata, yeye Allah ndio anateremsha mvua baada ya wao kukata tamaa kwa ukame mwingi, kisha anaeneza rehema yake. Kwa hiyo utakuja mwaka ambao kwamba watu watateremshwa mvua kwa wingi, watapata mazao mpaka wafihi yasirun. Ndani ya miaka hiyo wanatengeza juice, juice ya maembe, juice ya zabibu, juice majuisi ya matunda yale. Hii aya inatupatia funzo yale maneno tuliyosema nyuma, dawamul hali minal muhali, dawamul hali minal muhali. Hali kudumu kwa namna moja ni kitu impossible. Hauwezi kila siku ukawa tu uko na furaha. Haiwezekani kila siku ukawa tu wapata tabu. Kila siku ni mtu wa tabu na mikosi. Na siku hizi kupata tabu sana, kitu cha haraka mtu badala afikirie zile tabu zinazomkumba zimkomaze apate experience, usiamini rogwa bana. Wewe utabakia ukifikiria kurogwa tu, hakuna maendeleo. Jua ya kuwa njia ya kuweza kuruka juu pale ni lazima ushuke chini ndio uweze kuruka juu. Hivi nyinyi mnamuonaje mtu ambaye kwamba ameshuka chini akaruka na mtu ambaye kwamba ameruka kwa kusimama, nani atafika mbali? Huyo alishuka chini akaruka, si ndio? Kwa hiyo na wewe ikiwa wafel, jua ndo unafaulu. Ndo yule jamaa mmoja hekima akasema, no, usivunjike moral, usivunjike moyo pindi utakapofanya jambo alafu uambiwe no. No ni how many letters?
Two letters. Acha leo niwafundishe kizungu kidogo. Two letters, N and O. Akasema N stand to next, next opportunity. Ikiwa this opportunity imepotea, kuna next opportunity. Usivunjike moyo. Msalimu, waonaje hiyo? Ushaiweka into bracket, ushaihifadhi. Next opportunity. Kwa hiyo hapo tupata funzo kwamba hali haiwi.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.